Wa baada ya mechi mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20, Tanzania dhidi ya Ethiopia. Tupo na kocha mkuu wa timu za wanawake za Tanzania, Bakari Shime. Kocha, karibu. Mchezo umemalizika ushindi wa goli 1-0 nyumbani. Kiufundi hasa baada ya dakika 90, nini ambacho unaweza kutueleza?
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza Watanzania ambao wamejitokeza kiwanjani leo kuipa support timu yetu. Wamefanya kazi kubwa kwa upande wao kuisupport timu. Kuna wakati timu inaonekana iko nyuma, lakini waliamsha. Kwa hiyo wao kwa upande wao walifanya kazi nzuri. Kiufundi mechi kama ambavyo imeonekana, mechi ilikuwa ngumu, mechi tough. Tumeweza kutengeneza baadhi ya nafasi kipindi cha kwanza, lakini hatukuwa makini kuzitumia. Wageni wetu walikuwa wazuri kipindi cha kwanza kwenye baadhi ya maeneo, lakini tulifanya kazi nzuri ya kuwadhibiti na tukaja na mkakati mzuri kipindi cha pili wa kutafuta magoli. Tumepata nafasi kadhaa pia, lakini tumetumia nafasi moja. Lakini yote yote niseme kwamba majeraha ambayo amempata Aisha Masaka, lakini kadhalika vile vile Clara na Emiliana yalitugharimu muda mrefu wa mchezo, kwa sababu wachezaji wote hao pamoja na kuwa tegemeo, lakini walilazimika kucheza chini ya viwango vyao. Lakini mwisho wa siku niliahidi hapa kwamba tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunazuia kadri inavyowezekana kutokuruhusu goli la ugenini kwa wageni wetu na kujaribu kufunga kadri ambavyo itawezekana. Kwa hiyo tumefanikiwa kuweza kuwazuia, hawakupata goli la ugenini, tumepata goli moja. Tutaanzia hapo kuendelea mbele. Nizungumza kwamba kwa vyovyote vile Aisha Masaka, Clara na Emiliana hawakucheza kwenye ubora wao kwa sababu ya hiyo shida. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwamba moja ya mapungufu yalikuwa ni sisi wenyewe, kwa sababu kuna wachezaji ambao hawakuwa timamu kwa 100%. Kuna wachezaji kwenye timu yetu tumewakosa ambao wamekuwa na majukumu tofauti tofauti. Enekia ameshindwa kufika nchini kutoka Morocco. Fumukazi yuko majukumu mengine na wengineo. Kwa hiyo kikosi kilikuwa chembamba na bado baadhi ya wachezaji muhimu ndani ya kiwanja nao wakapata shida. Kwa hiyo tunaanzia hapo kwanza kutibu majeraha na kuona kwamba rudi kwenye viwango vyao, and then tuangalie mapungufu machache especially kwenye eneo la kushambulia. Nimesema tumefanya vizuri sana kwenye eneo la kujilinda, tumekuwa na mapungufu kwenye eneo la kushambulia na ndio ambao linawahusika ambao nimewazungumzia. Sasa niseme kwamba Ethiopia ile ndio aina yao ya kucheza. Siku zote ile ndio aina yao ya kucheza, tumecheza mara kadhaa. Wao wamekuwa wakitegemea mno kupita katikati ya kiwanja, sehemu ambayo sisi leo tukwenda kupaki, tukahakikisha kwamba hatutoi nafasi kwenye area hiyo ya katikati ya kiwanja. Kwa hiyo unajua watajaribu kufunguka kushambulia, na kwetu sisi inaweza kuwa advantage kubwa, lakini bado tuna mtaji wa goli moja, tumeshinda 1-0, tuko mbele. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kubalance vizuri uwezo wetu wa kujilinda, lakini pia kutafuta goli la ugenini. Kuhusiana na hali ya hewa, shirikisho limetengeneza utaratibu kutafuta sehemu ambayo at least walau tunaweza kukaribia kupata usawa ule ambao upo Ethiopia. Timu itaondoka hapa kuelekea Karatu kwa ajili ya kambi. Hailingani na hali halisi ya Ethiopia, lakini kuna tofauti kama ya mita 500 hivi. Lakini naamini kabisa kwamba tutapata walau tasi hiyo ya Ethiopia na tutafanya vizuri. Kikao cha mechi kwamba katika hatua tuliokuwa sasa hivi sio hatua ambayo tunategemea itakuwa na magoli 5, 6, 7. Tumevuka huko. Ni hatua ngumu sana na kila mtu anacheza kumtoa mwenzake. Kwa hiyo mipango ya kumtoa mtu ndio muhimu. Mashindano haya ukianza nyumbani unakuwa kwenye mtego mkubwa sana, tofauti unapoenda kwenye kucheza mechi ya away. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu kwetu kwa sababu lazima tuhakikishe tunajilinda vizuri na kutafuta magoli kadri inavyowezekana, halafu tutengeneze plani ya kwenda kuwatoa nyumbani kwao. Mimi naamini kwamba kwa ubora wa kikosi chetu tunaenda kuwatoa. Tutapambana kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wako nje ya kikosi wanarejea, wanapatikana, na mwisho wa siku tujiandae vizuri kwa ajili ya mechi ya marudiano. Ni kweli kwamba kumekuwa na hiyo kadhia ya corona, na nimepata taarifa jana, sio leo, Komoro wachezaji 12 wamekumbana hicho kitu. Wachezaji muhimu wote wa Komoro. Kwa hiyo tunafahamu hilo tatizo, tutajitahidi cha kwanza kuwa na namba kubwa ya wachezaji kwenye hiyo mechi. Kwa hivyo ambavyo vitakuwa kama akiba kwa ajili ya Hilo janga la corona. Lakini sitaki nitabiri hilo jambo, sisi tutajiandaa kama timu tukashindana. Likitokea la corona, kila mmoja atakuwa amelisikia na tutajua jinsi ya kukabiliana nalo kama ambavyo ilitokea kule Burundi na tukacheza pungufu watu wanane, lakini kwa bahati nzuri Mungu akawa upande wetu tukaweza kushinda. Ni mechi ngumu na ni hatua ngumu hii ambayo inahitaji ushirikiano wa Tanzania wote, kama ambavyo nitangulia kuzungumza hapo awali. Tumekuja Zanzibar, tumepata support kubwa sana na tumepata matokeo ambayo tulihitaji kuyapata. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tujiandae vizuri, tupange mkakati timilifu wa kuweza kuwatoa nyumbani kwao.